Njema tena alikuwa
Mzuri wa uso,
mme wake Nabali alipokuwa katika kuwakata, ndipo Daudi katuma vijana 10 na kuambia kwamba mkamwambie salama, ama
manyoya kondoo zake. Nendeni kwa Nabali, amani na iwe nyumbani kwako na kwa wote ulio nao.
mkamwambie salama, amani.
Amani na iwe nyumbani kwako na kwa wote ulio nao.
Aliwatendea ila aho vijana na kuyasahau mema aliyoyaona. Aliwatendea ila hao vijana na kuyasahau mema aliyoyaona.
Alikuwa mwovu kama wamoja hata leo, na huo si uweli.
Vijana wengi, vijana
Vijana wengi walinganishwa na Nabali, ole jihadharini.
alikuwa mwovu huyo.
Alikuwa mwovu kama wamoja hata leo, na huo si uweli.
Vijana wengi, vijana walinganishwa
Vijana wengi walinganishwa na Nabali, ole jihadharini.
Nabali, ole. Naye Nabali alikuwa mwenye kondoo wengi, ila alikuwa hana adabu katika matendo yake.
Na mali nyingi na mbuzi wengi, tena mwovu, Alikuwa mwovu
Naye Nabali alikuwa mwenye kondoo wengi, ila alikuwa hana adabu
na mali nyingi na mbuzi wengi, tena mwovu,
katika matendo yake.
Alikuwa mwovu
Hakukubali ujumbe uliotumwa kutoka kwa Daudi, na mara moja vijana walimpasha habari ya Abigaili.
na kuwatukana sana. Ya mambo hayo yote
Alitumia hekima
akawa tendea mema hao vijana, ndipo wakarudi.
alitumia hekima
Akawa tendea mema hao vijana, ndipo wakarudi.
akawatendea. Alizuia Daudi asifanye dhambi. Huo ni mfano nzuri kwa Wakristo leo. Alizuia Daudi asifanye dhambi. Huo ni mfano nzuri kwa Wakristo leo.
Andiko hili ni kwenu leo wa mama, mjihadharini,
Mji jitakieni amani,
jitakieni amani na watu wote, nanyi mtabarikiwa.
nanyi. Andiko hili
Andiko hili ni kwenu leo wa mama,